Sasa unaweza ukaona hiyo hali ndani yako inayojengeka, na ndiyo maana mchungaji anapotangaza habari za mafundisho ni muhimu sana kufika, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavipata karibu, unakuta mwangalie yule mtu ambaye labda mwaka mzima hashiriki hata mwezi mmoja ambao mchungaji anatangaza. Kwa hiyo unakuta kunakuwa kuna tofauti kubwa. Huyu anaelewa nini anafanya, huyu haelewi nini anafanya. Unakuta kunakuwa kuna mgongano huko ndani. Huyu anafanya jambo kwa mzigo, huyu hata hajui, hana hata ile chembe chembe hata kidogo. Ndio maana tunahimiza sana watu kushiriki kwenye semina za namna hii, kwenye makongamano mbalimbali unavyopata nafasi, mahali popote pale, kwenye simu unarudia rudia. Mchungaji ana bidii sana hiyo ya kuweka vitu kule, unarudia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakusaidia sana, kwa sababu watu wengi hawana nguvu ya kuomba kwa sababu hawana neno ndani. Kinachokusukuma uombe sana ni lile neno lililoingia huko, na ndio maana Bwana Yesu akiachilia neno ndani yako, nguvu ya kuomba inakuja kubwa sana. Sasa unakuta huna neno, hauna mahali pa kushika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Upo tayari kwa ajili ya siku ya leo tena? Funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana e Bwana kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana ambao umeuachilia katikati ya maisha yetu e Bwana. Unatufuatilia. Hii ni ishara ya kutufuatilia. Unaliachilia neno lako linatufuatilia kila mahali tunapoenda e Bwana. Adui anapanga kila aina ya mbinu, lakini neno lako linatufuatilia e Bwana, ili lituweke mahali ambako Mungu uliye hai unataka tukae, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu dada e Bwana ambaye umemleta tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya huyu ambaye ndiyo mara yake ya kwanza kufika e Bwana. Naamini leo una kitu chake e Bwana mabwana. Naomba kwa uaminifu wa Roho Mtakatifu e Bwana mabwana, nguvu zako zifunike somo hili e Bwana, zifunike madhabahu hii e Bwana, zifunike saa hili e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili kila anayekuja e Mungu wangu na Baba yangu asitoke kama alivyoingia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na utuhudumie e Bwana sawa sawa na uaminifu wako, maana wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu nipo tayari sasa e Bwana kusema na watoto wako. Mungu uliye hai, naomba unijalie e Bwana katika jina la Yesu. Mapepo na nguvu za giza na upinzani wote katika ulimwengu wa roho ninaufunga kwa damu ya Yesu Kristo, bali Roho yako Mtakatifu atawale mahali hapa na afunike ujumbe huu e Bwana katika jina la Yesu. Masikio yetu yaweze kusikia kutoka kwako na macho yetu yaone sawa sawa na unavyotaka tuone leo, kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaangalia mambo kama mawili sasa. Tumeshaangalia mambo kama mawili kwa wale ambao tumekuwa tukifuatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka siku ya jana tulikuwa tunaangalia jambo la pili linalohusika kuondoa juhudi, ile juhudi ya kuomba. Jambo la pili tuliliona tunasema kutoiona hatari iliyopo au inayokuja mbele yako kama Mungu anavyoiona. Na tulipita kwenye vipengele tofauti tofauti kidogo ili kukuonyesha ya kwamba kuna watu ambao hawakuona kitu ambacho Mungu anakiona mbele, hasa hasa ni hatari. Jana tulitazama hatari. Kuna hatari inaweza ikaja mbele, unamuhimiza mtu tuombe, mtu haombi. Dharau. Kwa nini? Kwa sababu haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya natamani sana ndani yako yaendelee kuijenga ili uwe na shauku ya kuzidi kuomba. Na nilikwambia usalama wa maisha yetu hauko kwenye fedha, hauko kwenye ndoa, hauko kwa mume, hauko popote pale, uko mikononi mwa Bwana. Na tuliona kwa Ayubu na tulipita maeneo tofauti tofauti sana, tuliingia sana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuwatazame jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu ambalo linaiondoa juhudi ya kuomba. Jambo la tatu ni hili hapa: kukosa ufahamu. Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Na mimi natamani niende taratibu leo na kwa haraka ili tupate nafasi nzuri ya kuomba. Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Jana nilisema Usisikilize hili somo kwa kikundi, lisikilize hili somo binafsi. Ndio maana unaona kuna muda linakuja kama binafsi kwako tu wewe. Bwana asifiwe. Na watu wanapata shauku ya kuzidi kuomba sana na kufunga zaidi. Shikilia hilo wingu, wala usije ukaliachilia. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anatamani kukifanya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunatamani kuwa na vipindi vingi sana vya maombi. Sasa hili jambo leo la tatu hili tutalitazama kwa namna ya tofauti kidogo, lakini jipange kuomba pale mwishoni. Hebu fungua kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 22 na ule mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Tunaangalia kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio jambo tunalolitazama. Naposema kwenye maisha yako, maana kwenye nyanja mbalimbali, kazini, kwenye huduma, kwenye chochote unachokifanya, popote, kwenye ndoa, kwa namna tofauti tofauti. Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Luka Mtakatifu ile sura ya 22 na ule mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 30. Luka Mtakatifu ile sura ya 22 na ule mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 30. Biblia inasema hivi: nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Cheki mstari wa 29. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile mtu anaweza akazungumza na wewe lakini usimfahamu. Yesu alijitahidi sana kusema asomaye na afahamu. Sasa watu wengi hawakumpata Yesu kwa haraka, hata wanafunzi pia hawakumpata Yesu kwa haraka. Na ndiyo maana alipofufuka zile siku 40, wewe nenda kafuatilie zile siku za 40 alizokaa hapa duniani, nenda kafuatilie alichokuwa anasema. Biblia inasema alikuwa akisema nao kuhusu mambo ya ufalme, ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kafuatilie pale. Aliwauliza kuna vitu namna walikuwa hawajadaka. Sasa Yesu alipofufuka, angalia alichosema. Je, huu ndio wakati unapowarudishia Israeli ufalme? Kuna namna ambavyo wao walikuwa wanafikiri. Sasa sitaki niende huko, ila nilichokuwa nataka unielewe hapa ni kwamba ile kwamba Yesu anasema nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Alafu asema mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Si wote walielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nipo hapa kwa dakika hizi chache sana, tunataka tujione sisi, tujione. Nataka ujitizame wewe mwenyewe. Hili neno mtazamo, kwa tafsiri ambayo Roho Mtakatifu ameruhusu niseme hapa ni hii: mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Neno mtazamo, mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Mtazamo. Tunaposema kukosa mtazamo, maana yake ni kukosa mawazo ya Mungu, kutoyafahamu, ni kukosa mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Sawa sawa na somo ambalo Roho Mtakatifu anataka tulidake leo, tafsiri aliyonipa ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anasema nini mtazamo wako? Sasa katika hili jambo nini mtazamo wako? Maana yake nini? Ujue anadai mawazo yako juu ya suala fulani. Ukiona mtu anasema nini mtazamo wako, ujue anadai mawazo yako. Anasema okay, tumezungumza hivi, nini mtazamo wako? Mimi ninavyoona, unaanza kusema pale. Anadai mawazo yako, anadai mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimekwambia ya kwamba, ukisikia mtu anasema nini mtazamo wako, mpe mawazo. Ndicho anachotafuta. Labda juu ya hii huduma, nini mtazamo wako? Tufanyaje fanyaje? Labda juu ya maisha yako, nini mtazamo wako? Ujue anadai mawazo. Hebu fungua ile Yeremia 29 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Yeremia ile sura ya 29 Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Tanielewa taratibu, alafu tutaenda mbele za Bwana kuomba kwa spidi sana. Kwa spidi sana. Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, kwa kuwarudishia mahali hapa, kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unisikilize mtumishi wa Bwana, itakusaidia sana. Tamani kwenda nawe taratibu hapa mwanzoni ili kule mwisho tuelewane. Mungu ndiye aliyekuumba. Mungu ndiye aliyekuumba. Na kuhusu maisha yako, kuhusu maisha yako, kuhusu maisha yako, hakuna mahali Mungu alitanguliwa kuwaziwa na mtu mwingine. Hakuna mahali ambapo mtazamo wa mtu mwingine kuhusu maisha yako ukamwahi Mungu, ukamwahi Mungu. Biblia inazungumza kwenye hiki kitabu cha Yeremia, hii sura ya 29. Hawa watu walivyokuwa huku utumwani, kuna manabii nao pia wakajitokeza, wakaanza kumzungumza kwa habari ya kuondoka mapema na nini, na kuna ndoto ambazo walikuwa wanaota, lakini hayakuwa walichokuwa wanakiota na manabii kile walichokuwa wanakisema hakikuwa kimetoka kwa Bwana, wala haukuwa mtazamo wa Mungu juu ya Israeli kwa nyakati zile. Na ndiyo maana Yeremia alipokuwa anapeleka huu waraka kutoka kule Yerusalemu kuwafikia hapa, huu waraka walivyokuwa wanaupata, neno linasema hivi kwenye ule mstari wa 7 linasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo linakuja tofauti kabisa, linakuja tofauti kabisa. Sasa unisikilize. Maana yake huu wito waliopelekewa hapa ulikuwa ni wito wa maombi, ulikuwa ni wito wa maombi. Na ndio maana nimesema Mungu anao mtazamo wake kuhusu maisha yako kabla ya wewe kuumbwa. Nimesema hivi, Mungu anao mtazamo wake kuhusu maisha yako kabla ya wewe kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla ya wewe haujaumbwa, Mungu alishakuwa na mawazo kuhusu maisha yako. Hakuna kitu nimesema kinachoweza kutangulia Mungu, hakipo. Kwa sababu kabla hatujafikiri, Mungu alishafikiri. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyekuumba kama nimesema, na Mungu hajawahi kufanya jambo bila kusudi. Kuzaliwa kwako, kuishi kwako, kila kitu Mungu alishakiwaza kwanza. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura nisome kwanza afu ndio nieleweke kwa haraka. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wake wa 8 hadi ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa Na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, sikiliza sasa maneno yao, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Nataka udake hapa. Na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Maanake sio vikaumbwa ndo vikawepo na Mungu akaviona. Kwa sababu mapenzi yako vilishakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Nachotaka kusema gani? Nachotaka kusema ni kitu gani? Usije kuwaza kuwa Mungu hana mtazamo kuhusu maisha yako. Usije ukafikiri namna unavyoishi kwamba hakuna kitu Mungu alishawahi kusema kuhusu maisha yako. Biblia hapa inasema kwa sababu ya mapenzi yako navyo vilikuwako. Wewe kabla ya kuumbwa ulikuwapo. Daka sana hiyo. Kabla ya wewe kuumbwa, yani kabla ya sisi kukuona, ulishakuwako. Sasa mtumishi, una uhakika gani? Ninao huu uhakika kwa sababu hii Biblia haiwezi kusema na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, alafu sema navyo vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 5. Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 5. Ngoja nikuonyeshe jambo hapa, alafu ulilake hili wazo. Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Kumbuka jambo tunaloangalia ni kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Na tunaenda pole pole kabisa ili tuweze kudaka. Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 5. Angalia Biblia inachokisema. Biblia inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Umeona anachokisema? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa kama unaamini Biblia, chukua hii. Kama unafikiri Biblia inatania, wewe puuzia tu. Biblia haijai kutania. Hawa anaposema hapa ni Mungu mwenyewe. Anasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa cheki hilo wazo. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapo bado anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hii maana yake ni? Maana yake ni kwamba Yeremia kabla hajaumbwa alishakuwapo na Mungu alishaona ya kwamba mtazamo wa Mungu kwa Yeremia ni kuwa nabii wa mataifa. Anaposema nimekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja utanipata taratibu tu. Fungua Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13. Nataka udake wazo hapo, nataka kuamsha kitu fulani huko ndani ili uone kwamba ulipo ni mtazamo wa nani. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza hii sura ya 13 na ule mstari wa kwanza tutaangalia mpaka ule mstari wa 3. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Sura ya 13. Ndio faida ya kuja kwenye semina, tunapita vitabu vingi, vitabu vingi, tunagusa kila mahali. Wafalme wa Kwanza sura hii ya 13 na huu mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa. Daka ya maneno, angalia mtoto atazaliwa, Mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ilikuwa ni mapema sana baada ya Sulemani kuharibu na amekufa vibaya na ufalme wake, akachukua huyu mtumwa wake na akafanya vitu viovu kabisa kabisa, lakini Mungu akaja akamtuma mtumishi wake. Mambo aliyokuwa anayazungumza hapa ni ya miaka mingi yatakayokuja kutimizwa. Sasa sikia anachosema hapa, anasema mtoto atazaliwa, mtoto atazaliwa mpaka na jina kabisa. Mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa Wafalme wa Pili. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 21. Nataka nikuonyeshe jambo hapa. Wafalme wa Pili sura ya 21 na mstari wa kwanza na ule wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 21. Wafalme wa Pili ile sura ya 21, sura ya 22, samahani, sura ya 22. Wafalme wa Pili sura ya 22, sura ya 22. Wafalme wa Pili sura ya 22 na mstari wa kwanza na ule wa pili. Angalia Biblia inachosema. Hii Wafalme wa Pili 22, 1 na 2. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Bozkati. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Kumbuka tulikotoka kwa wafalme kule. Sasa angalia ile sura 23 mstari wa 15. Sogea hapo sura 23 na ule mstari wa 15. Kuna jambo nataka nikuonyeshe hapa. Kuna jambo nataka nikuonyeshe. Sogea ile Wafalme wa Pili sasa, hii sura 23 mstari wa 15. Angalia Biblia inachosema. Biblia inasema hivi, tena zaidi ya hayo, ile madhabahu iliyokuwako Betheli, kumbuka, na mahali pa juu alipopafanya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyowakosesha Israeli, madhabahu hiyo aliibomoa na mahali pa juu alipateketeza, akapaponda ponda hapa hata pakawa mavumbi, akaiteketeza ile Ashera. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi kuonyesha vitu vya namna gani? Sasa unisikilize hapa. Sasa unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu aliyetoka tunayemuona kutoka kwenye Wafalme wa Kwanza, kipindi kabisa cha Yeroboamu. Sasa mpaka hapa Yosia anakuja kuzaliwa na miaka 8, kipindi huyu babake nani? Babake Amoni. Anakuja nani? Amoni. Anakuja kutawala miaka yote aliyotawala, anakuja anamzaa na Yosia, anakuja kushika sehemu, anakuja kushika sehemu ya ufalme. Anaanza kuyatimiza yale yote ambayo yule mtu wa Mungu alisema zamani sana. Sasa unisikilize, unaweza kusema sasa hii inakuwaje kwaje? Kumbuka kutoka Yeroboamu walikuja wafalme wengi mpaka kuja kufikia kwa nani? Kwa mfalme Ahabu, akaja Eliya. Kutoka Eliya walikuja wengi sana. Miaka ni mingi imepita. Kwa sababu kwa hesabu za haraka haraka kutoka tu Yeroboamu mpaka anakuja nani? Mpaka anakuja Eliya ni zaidi ya miaka 80. Sasa fikiri kutoka Eliya tena safari mpaka anakuja kuzaliwa huyu mfalme Yosia. Habari zake zilishasemwa. Na aliyekuwa amemtumia yule mtumishi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Anakuja anaanza kusema ya kwamba atazaliwa mtu kutoka katika nyumba ya nani? Kutoka katika nyumba ya Daudi. Kutoka katika nyumba ya Daudi. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Yosia. Kila anayesikia hapo hata haelewi chochote kinachozungumzwa hapo. Lakini Biblia sasa, rudi kutoka kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, kabla sijakuumba nalisha kufahamu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unadaka kwa nali hoja yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kusema ni kitu hiki. Wewe pata muda, rudi kwenye Biblia. Anza kuhesabu miaka kutoka Yeroboamu mpaka anakuja mfalme Amoni. Hesabu tu kwa haraka haraka, alafu uone miaka iliyokatiza. Lakini toka miaka hiyo Mungu alishasema.
Maana yake Yosia anakuja anazaliwa, haishi kwa sababu ya mawazo yake mwenyewe. Hata hayo mawazo ambayo yeye mwenyewe anayafanya, asifikirie ya kwamba ni mawazo ya kwake. Ni Mungu alishamwazia kutoka kitambo. Kwa hiyo anakuja anatembea mule mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Mungu alishamjua. Alimjuaje? Kwenye Ufunuo wa Yohana tumesoma, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Ndio maana nasemaje? Kukosa ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa na si rahisi sana kuupata, hasa kwenye nyakati hizi ambazo tunazo. Nitakuonyesha taratibu tu. Bwana Yesu asifiwe kwanza. Bwana asifiwe. Sasa unisikie. Kwa hiyo hata wewe hapo, hata wewe unajiona. Sasa kweli niseme hii jambo. Hata wewe unajiona, hata wewe unajiona hapo, unanisikiliza dakika hii. Ulikuwepo kutokea kitambo sana. Yaani wewe unaweza kufikiri sasa ndo leo ndo nimefanyaje? Leo hapa ndo nimeumbwa na ndo nimetokea tu hapa. Ulikuwepo tokea mwanzo, ulikuwepo. Sasa unasema mbona sikutokea? Hapo sasa unahitaji kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeamua utoke wakati wa kina Ibrahim ungetoka. Mungu angeamua utoke wakati wa kina Petro ungetoka. Lakini sikiliza, anaporuhusu utoke kwenye kizazi hiki, maana yake nini? Kuna mtazamo wake yeye mwenyewe Mungu anataka uje uishie hapa. Kuna mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako wewe kwenye kizazi hiki. Kasema Biblia inachokisema, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu kwenye kizazi chake akalala. Vilikuwepo tokea zamani, vilikuwepo. Ile Mungu tu anaruhusu. Sasa wewe hapa utoke wakati huu, wewe hapa utoke wakati huu. Lakini swali ni kwamba unajua mawazo ya Mungu kwenye kizazi chako, unajua mawazo ya Mungu sahihi. Maana yake ulipochoropoka tu sasa umetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotamani udake ni kitu cha namna hiyo. Kwa sababu gani? Yaani siku zote, siku zote hakuna namna tunaweza tukamtangulia Mungu. Biblia inasema, hebu fungua kitabu cha Isaya ile sura ya 46. Isaya 46 na ule mstari, Isaya 46 na ule mstari wa 8 hadi ule wa 11. Isaya 46. Isaya 46 na ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona hapo? Na ndio maana ninachotaka kusema ni kitu hiki. Hayupo mtu anayemtangulia Mungu kuwaza kuhusu wewe. Natamani unisikie vizuri. Hayupo mtu anayemtangulia Mungu kuwaza kuhusu wewe. Hayupo hata mara moja. Hata wazazi wako hawawezi kuwaza kabla ya Mungu. Hata wazazi wako hawawezi kuwaza kabla ya Mungu. Unasema hii unafikirije? Sikia, kabla ya wazazi wako kukujua, Mungu alishakujua. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kabla ya wazazi wako kukujua, Mungu alishakujua. Kwa hiyo ile wazazi wako wanakuzaa na wanakuona, usifikirie kwamba mawazo yao ndio yatakuwa. Na ndio maana ni muhimu sana kujua mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini nasema kitu cha namna hii? Kuna watu ambao wanaishi mitazamo ambayo sio ya Bwana na wakitegemea wazazi. Okay, wazazi kama wanalijua shauri la Bwana, kama wanajua mawazo ya Mungu, kama ambavyo walipata neema wakina Daudi, Sulemani anazaliwa, anakutana na baba yake, analitumikia shauri la Bwana, akamketisha chini, akaanza kumweleza Sulemani, mimi nilitaka kujenga nyumba ya Bwana, lakini Mungu akanikataza na nikaweka akiba ili wewe, na Mungu akanieleza kabisa kwamba mtoto atakayezaliwa ndo atakayekuja kujenga. Kwa hiyo mwanangu Sulemani, mambo fanya 1 2 3. Maana yake anapozaliwa ukipata hiyo neema ya watumishi wa Bwana, okay, ni vema. Lakini kama hujapata hiyo neema ya kukuta wazazi wanamtumikia Bwana, mimi nakwambia hivi, si kila mawazo atakayokueleza ni mawazo ya Bwana. Na ni hatari sana, na ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema hakuna mtu anayetangulia, hakuna mtu anayemtangulia Mungu kuwaza kuhusu wewe, hayupo duniani. Kila kinachotokea, kila kinachotokea, kila kinachotokea, kwa sababu Mungu anajua, anasema hivi, mimi ni Bwana nitangazaye mwisho, nitangazaye mwisho tangu mwanzo Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Na ndiyo maana sasa baada ya kusikiliza ujumbe huu, unajua kitu gani ninachotaka kutamani ndani yako? Kama hujui mtazamo wa Mungu kuhusu maisha ya watoto wako, kuhusu maisha ya kazi unayofanya, kuhusu maisha ya huduma, kuhusu maisha ya mume wako, kuhusu maisha ya mke wako, kuhusu maisha ya ndoa, kuhusu maisha ya elimu yako, kama hujui mtazamo wa Bwana, sikia, juhudi ya kuomba kwako haitakuwepo. Unajua kwa sababu gani? Utanielewa tu kitu ninachotaka kukidaka hapa. Na ndio maana kila aliye na mtazamo wa Bwana kuna kitu cha kuishi, kwa sababu Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, maana nayejua mawazo ninayokuwazia mimi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Sasa hao manabii wakaanza kuja tu, 1 2 3, 1 2 3, wanaota ndoto, ndoto hazieleweki. Lazima tujue mtazamo wa Bwana katika mazingira tunayoishi ni upi. Maana yake ninazungumzia mawazo ya Mungu. Na ndio maana nimesema hivi, Mungu sasa sikia, hebu ngoja niende taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 28. Mwanzo hii sura ya kwanza na mstari wa 28. Tuone kitu fulani fulani hapa. Mwanzo, na baada ya kusikia hili somo, nami namsihi sana Mungu, mara moja tuanze kuona kile ambacho Mungu amekusudia kwetu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mpaka wewe hapa ulikuwepo, mpaka wewe hapa ulikuwepo, wote wanadamu wote hapa walikuwepo. Na haya mawazo haya kutoka tunaanza kuyaona kwenye mstari wa 26 anapoanza kusema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye uhai kitambaacho na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Unaona hapa mpaka na wewe anaposema tumfanye mtu, mpaka na wewe ulikuwepo. Kwa hiyo kinachopatikana kwenye mstari wa 28 kinakuhusu mpaka na wewe. Haya mawazo haya anayoyazungumza hapa, anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Acha kuzaa tu hii ya jinsi ya kawaida. Hiyo okay, hiyo nayo pia inachangia huko ndani. Lakini kuzaa, kuzaa, kuzaa karibu kila kona. Ukianzisha jambo lazima lifanyaje? Lizae. Tunaenda sawa sawa? Lizae matunda. Kumbuka alichokisema nani? Bwana Yesu. Mzae matunda na matunda yenu yafanyaje? Yapate kufanyaje? Yapate kukaa. Ndilo wazo la Mungu alilokuwa nalo hapa. Unajua kwa sababu gani? Na ndio maana anasema mawazo unayowazia mimi ni mawazo ya amani. Sasa Mungu akiteremka, kwa mfano hapa leo ameteremka. Unajua Mungu anachofanya ni kitu gani? Kama tunasoma wote Biblia tunaelewa ya kwamba Mungu analifuatilia nini? Mungu analifuatilia neno lake. Akija Mungu analifuatilia neno lake kwako kwa sababu anakujua kuliko unavyotegemea. Wewe unaelewa namna Yesu alivyokuwa anapita mle mjini. Anakatisha, anamuona nani? Anamuona nani huyu? Zakayo yuko juu ya mkuyu. Anamwambia shuka, leo hii nitakuwa nyumbani kwako. Watu wanashangaa shangaa, anasema hivi, huyu naye ni mzao wa nini? Wa Ibrahim. Sasa mahali alipomkuta sasa, Mungu analifuatilia neno. Agano linafuatilia. Huyu naye pia ni uzao wa Ibrahim. Cheki alikomkuta. Sijui unataka nachotaka ukione hapa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Haleluya. Maana yake nini? Mungu, ule mtazamo ambao Mungu amefanyaje? Ambao Mungu anautaka. Na ndio maana nimejitahidi kukueleza ya kwamba hakuna mtu anayeweza kutangulia. Kwa hiyo jana nilisema ongeza usikivu wako kwenye neno la Bwana. Ongeza umakini wako, soma Biblia ujue mtazamo wa Mungu kwenye maisha ya mtu yalikuwa ni yepi. Mawazo ya Bwana kwenye kila mahali, kwenye kila mahali ni yepi? Ukishaanza kujua maana, na ndio maana nimesema vijana ya kwamba ukishajua mtazamo wa Bwana, ukishajua, ukishasikia kutoka kwenye Biblia kitu gani kinachotokea, maana yake tumia kila mbinu utekeleze. Na ndio leo sasa nasema ili sasa ule mtazamo wa Bwana uweze kuwa. Na ndio maana ni muhimu sana kupita na kujichunguza na kuangalia huko ndani. Kwa sababu gani? Mungu alishasema. Mungu alishasema. Sasa sikia, kuomba kwa juhudi hakuwezi kuja kama bado haujajua mtazamo wa Bwana kwenye maisha yako. Unasema ni kwa namna gani? Hebu andika kifungu hiki cha maelezo. Kitakuwa ni cha mwisho, alafu tutaenda kuomba. Nakizungumza hapa alafu tutaenda kuomba.
Ukipata ufahamu kuhusu mtazamo, andika kifungu hicho cha maelezo. Ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako, ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako, ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako na ukaelewa kuwa haupo kama Mungu anavyokutazama, juhudi ya kuomba itakuja. Ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako na ukaelewa kuwa haupo kama Mungu anavyokutazama, juhudi ya kuomba itakuja. Ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako na ukaelewa kuwa haupo kama Mungu anavyokutazama, juhudi ya kuomba itakuja. Sina maneno mengine ya kukuambia zaidi hayo. Nimejitahidi kutafuta sana sentensi ya kuileta, lakini Mungu ameninasisha hapo. Ninasema ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako na ukaelewa kuwa haupo kama Mungu anavyokutazama, juhudi ya kuomba itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kile kitabu cha Isaya ile sura ya 62. Isaya ile sura ya 62 na ule mstari wake wa 6. Isaya ile sura ya 62 na ule mstari wake wa 6, tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Isaya sura ya 62 na mstari wa 6 hadi ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Isaya sura ya 62, sura ya 62 na mstari wa 6 hadi ule wa 9. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Jambo la kwanza hilo. Angalia ule mtazamo wa Mungu huo juu ya Yerusalemu, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chako, wala wageni hawatakunywa divai yako aliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Na ndio maana jipige picha wewe mwenyewe. Biblia, Mungu hapa anawatazamisha hawa waombaji, amewapa hizo ajenda mbili, amewatazamisha juu ya Yerusalemu. Msinyamaze mpaka nitakapoifanya imara, lakini pia nitakapofanya kuwa sifa duniani, kuwa sifa duniani, kufahamika dunia nzima. Umeona mtazamo ulivyokuwa mpana? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usije ukategemea hawa wakaacha kuomba kama hawajaona hiki Mungu alichowasemesha kimefikia. Unajua kwa sababu gani? Ukikata kuomba unajua kinachotokea? Mungu hafanyi kazi duniani kama hakuna mwanadamu mwenye mwili aliyeomba, hafanyi. Tulishamkataa kitambo. Sasa anapokuja kwako, maana yake anakwanza anakutazamisha. Na ndio maana nimesema kama ukikosa mtazamo huu, hauwezi kuomba kwa juhudi. Watu wengi hawaombi kwa juhudi kwa sababu hawajui mtazamo kwenye maisha yao. Ndio maana nimesema ukipata ufahamu kuhusu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako na ukaelewa kuwa haupo kama Mungu anavyokutazama, haupo kama Mungu anavyokutazama. Watu wengi wanalia, watu wengi wanapata uchungu, watu wengi wanapata maumivu na hasira. Kwa nini? Kwa sababu ghafla wanajielewa ya kwamba alo, jinsi Mungu anavyonitazama kule mbinguni na jinsi mimi nilivyo, vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana muhimu sana ukaelewa mtakatifu wa Bwana. Kwa sababu gani? Unakumbuka ile ya Luka mtakatifu 18 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Alafu akapiga mfano wa yule mama nani? Wa yule mama mjane aliyemwendea yule nani? Yule kazi usiku na mchana.
Akisema nipatie haki na adui yangu. Ghafla yule kazi akasemaje? Akasema ingawa mimi simchi Mungu na wala sijali watu, lakini yule mama ananijilia mara kwa mara, alo nitampa haki yake ili asinichoshe kwa kunijia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama hana namna ya kukaa kama haki yake haijapatikana. Yule mama hana namna ya kuacha kwenda kuomba ya kwenda kuomba haki yake kama anaona mahali ya maisha yake ilivyo, alafu na kuna mahali naona kabisa haki yangu inapatikana mahali fulani, anakuja kujigundua. Sikia nikwambie, mtumishi wa Bwana, hujajua haki yako unayopaswa, na shetani amekuonea kuliko unavyotegemea. Kwa sababu shetani anajua kitu ambacho mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako, lakini anachokifanya ni kitu gani? Kuna watu wengine hata umwambie mtazamo wa Mungu juu ya maisha yake haoni, tatizo la macho linakuja. Yesu wanasemaje? Wanasikia lakini hawasikii, na wanaona lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Unahitaji sana kuelewa. Hebu tuangalie hii Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5. Maombolezo hii sura ya 5, Maombolezo ya Yeremia hii sura ya 5. Maombolezo sura ya 5. Na huu mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5. Sasa tazama hii sura mpaka kwenye nchi, kwako binafsi, kwenye familia, kwenye ndoa, kila mahali. Maombolezo sura ya 5. Ni mistari tutasoma kama 10 hivi, alafu tutaenda kueleza kidogo tukaombe. Biblia inasema hivi, Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono, na Waashuri hao nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Kwa sababu ya upanga wa nyikani, ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Haleluya. Hawa ndugu walitafakari sana haya maisha tunayoishi, kwa kweli hapana. Lakini pia nini? Walishajua mtazamo wa Mungu kwenye maisha yao sio haya. Cheki Biblia inachokisema, inasema kwamba ule mstari wa 9, twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Lakini je, Mungu, huu ndio mtazamo wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye taifa letu, watu tuishi namna hii? Kuni zetu twauziwa, kila kitu kinachotakiwa sisi tukipate bila hata ya gharama nyingi, lakini leo tunakipata kwa gharama nyingi kwenye maisha yetu. Tunaishi utafikiri ni utumwani, tunaishi utafikiri tunaishi nchi nyingine. Lakini Biblia inayosoma inaniambia Mungu alipokuwa anayagawanya mataifa, kila taifa alilipa urithi wake, urithi wake, ili katika hilo taifa maana yake nini? Waishi maisha ambayo Mungu amewakusudia kwenye maisha. Ndio ulikuwa mtazamo wa Mungu kwenye maisha ya kwao. Lakini leo hii haya mambo hatuyaoni. Hawa ndugu wanalia anakula. Na ndio maana Biblia inasema, na ndio maana Biblia imeandika ni maombolezo. Mtumishi wa Bwana akaona haya ni maombolezo. Mimi nasemaje? Kama hujaona kitu ambacho Mungu amekuwazia, kama huna huu mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako, utakaa tu na shetani atakuonea. Lakini unajua nachotaka ni kusema kitu cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi karibu kila wakati huwaga najiuliza, hivi Mungu, hii speed inayoenda nayo kwenye huduma ndio unayotazama huko mbinguni au la? Kwa sababu nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mhubiri mmoja. Anasema hivi, mimi siku moja nilikuwa naenda kumtumikia Mungu tu na nijihisi kama niko sawa. Nijihisi kama niko sawa. Sasa siku moja wakati tunajiandaa mimi na mke wangu kwenda shambani. Sasa kabla hatujaondoka akaja mama mmoja kutaka huduma. Na sisi tukamfungulia mlango pale akaingia, tukashikana mikono wote tukaanza kuomba. Wakati tunaomba anasema nilisikia sauti inaniita jina langu mara tatu, fulani fulani fulani, naitika, inarudia tena, fulani fulani fulani, naitika, inarudia tena, fulani fulani fulani, naitika, inarudia tena. Alafu ikakata. Anasema nguvu ziliniishia, alafu shamba sikwenda. Nilikaa kesho Jumapili, Wakati naenda kuhubiri nikasikia hiyo sauti na inaniita mara tatu, fulani fulani fulani. Nikaitika, afu haikusema kitu. Sasa si tumekaa kwenye kipindi cha jioni kwenye maombi, ikaja tena hiyo sauti. Nilivyoitika, afu asema hivi, ilichoniambia, tunayekuona kule mbinguni sio wewe tunayekutazama hapa. Tunayekuona kule mbinguni sio wewe tunayekutazama hapa. Anakwambia nani? Machozi yalitiririka kikweli kweli. Maana yake nini? Unapookoka, Biblia inasema huu ndio utakuwa mwanzo wa miaka yenu. Sikia, nachotaka kutafuta ndani yako ni kitu gani? Miaka ulionayo, piga picha ya miaka ulionayo. Je, ndio mtazamo ambao Mungu mbinguni kule wakikutazama ndo anakuona hivyo kwenye huduma? Unajua wakati huyu mtumishi anashuhudia huu shuhuda, ghafla nikaanza kujipiga picha mimi mwenyewe. Alafu akasema hivi, kimbingu kuna spidi yake na duniani hapa kama Mungu anataka twende kwa spidi ya kimbingu, twende kwa spidi ya kimbingu. Sasa ni lazima uweze kujielewa, mtumishi wa Bwana. Lazima uweze kujua. Angalia Yesu alipokuwa anashuka duniani, wakina Petro aliwakuta wapi? Alikuta wanafua. Basi sasa angalia, okay, wafue basi wapate. Wanafua wanakuta hasara tupu. So Bwana, tumechoka. Yesu aliwatazama akasema, kule ninavyokuona mbinguni Petro, kumbuka tulikotoka. Ni Mungu atangazaye kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tazama Bwana. Sasa akamuonyesha tu kidogo, twenda mpaka kilindini. Ilikuwa ni lugha nyingine pale anamhubiria. Sasa wakapata pale samaki nyingi, Petro akatubu. Akasema, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Akasema, sikuja hivyo. Tangu leo utakuwa ni mvuvi wa watu. Akaondoka naye. Anawakuta wanakuwa wapo wanavua samaki lakini hasara. Kazi unayofanya, umri wa usichana ulio nao, umri wa uvulana ulio nao, Na unakuta kabisa unaishi maisha ulio nayo. Swali langu, ndio mtazamo wa Mungu? Lazima uweze kuelewa haya mambo. Kiwango cha huduma ulicho nacho kule mbinguni ndivyo wanatazama, spidi ulio nayo ndio wanaiangalia. Paulo mtume anajiona anafanya huduma, lakini kule mbinguni cheki wanaomuona. Kule mbinguni wanamuonaje? Kule mbinguni wanamuona ni mtume wa mataifa, ni mtume kwa Waisraeli, ni mtume kwa wafalme. Kumbuka tulipotoka. Ukipata neema ya kuzaliwa kwa wazazi ambao wanamtumikia Bwana, kwako itakuwa ni rahisi kujua mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama hujui, huwezi kuelewa. Wakina nani hawa? Wakina Zakayo wanakutwa wanatoza ushuru, wanapata fedha ya udhalimu kweli kweli. Mungu anatazama huyu ni uzao wa Ibrahim? Hapana. Wakina Mathayo wanakuta wanatoza nini ile? Wanakinga hela. Alipomtazama akamwambia nifuate. Kwa nini? Tunapokutazama kule mbinguni sio wewe hapo ulivyo. Na ndio maana nimesema ni muhimu sana kutazama hiyo picha ulio nayo. Ni muhimu sana kutazama hiyo picha ulio nayo, mtumishi wa Bwana. Ili tufanyaje? Ili tuanze kuishi sawa sawa na mbingu inavyosema. Yesu Kristo anawaambia, nimewawekea ufalme ili mketi mpate kula na kunywa mezani pangu. Lakini wao hata hawaelewi na kuhukumu kabila 12 za Israeli. Na ndio maana ni muhimu uweze kutazama rafiki. Karibu kila mahali ulipo, kule mbinguni kuna umri. Ukifikisha, cheki, Yesu anafikisha miaka 12, kuna kitu kikajidhihirisha. Mkumbuke ile mtu wa Mungu kule Betheli alisema na ishara atakayoitoa ni hii. Maana kile miaka 12 tu watu wakaanza kustaajabia fahamu zake. Kwa nini? Ndicho kilichomleta. Sasa mwangalie mtoto wa miaka 12 leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika mahali fulani, mtoto ana miaka 12 hata kuanza darasa la kwanza bado. Nilimtazama yule mtoto mpaka machozi yalitoka. Ni sasa Mungu, huyu atamaliza lini darasa la 7? Ataenda lini sekondari? Atatoke hapo itakuwaje? Na wakati na unaanza kusikia vigezo tuko serikalini, wanaotakiwa labda kwenye kazi fulani, nimeweza kusikia sikia kuna na miaka, wana wenye miaka kuanzia fulani fulani. Umeona unavyoenda na muda. Kwa nini? Kibiblia ndivyo ilivyo. Na nilisikia ushuhuda wa mtoto mmoja huyo ana miaka 25 anafanya kazi benki ya dunia. Nilistaajabu. Yosia ana miaka 8 akakaa kwenye ufalme. Kwa nini? Kuna watu wengine kwenye ufalme wanaanza kutazama. Na ndio maana nimesema hivi, yule mtoto aliniliza kikweli kweli. Alafu ameenda, alipokuja kwa nikaenda nikamuuliza, "Halo, hamjamwezesha?" Nimesema amefeli sijui mara ngapi. Kwa hiyo tumemwona akae tu hapo. Hajaanza bado hata kwenda. Nikasema hebu mpelekeni. Ndani nilisikia uchungu. Unakuta dada ameingia kwenye uchumba mara ya kwanza, Amesalitiwa. Mara ya kwanza ameenda, uchumi umekaa hovyo hovyo, anaanza kujikatia tamaa. Hata wakina Petro pia, Yesu alipokufa wakasema, tumaini letu limepotea hapa, twende tukavue samaki. Kasoma Biblia, maandiko yanasemaje? Yesu akasema, lo, wewe nenda zangu nikavue zangu samaki. Tuna wote wakasema tunaenda kufuata na wewe. Wakarudia kazi yao ile ile. Waliona hapa hata Yesu alipotuambia kwamba nimekwe, sijui mtakuwa wahubiri, sijui mtakuwa nini. Hii si kitu kabisa. Tumaini lao limepotea. Kwa nini? Ule mtazamo umekata. Kuta mtu anasema, dada kabisa mwingine unakuta, nilikutana na dada mmoja sio na miaka 45. Sasa mimi sitaki kuolewa. Kwa nini? Akianza kupangia mlolongo hapo. Sasa unisikie, ile kwamba umeumizwa haina maana kwamba Mungu hana mpango wa ndoa kuhusu wewe. Si kweli. Mungu ana kusudi na wewe. Kumbuka hiki. Kumbuka tulipotoka ya kwamba huyu nani? Yesu Kristo alipokufa wakajua tumaini limeisha. Mungu akikutazama, kuna watu hapa kabisa Mungu anawatazama na anawaona kwenye ndoa. Alafu duniani hapa hawapo kwenye ndoa. Mungu anawatazama kabisa kulingana na spidi ya biashara ulionayo. Mungu anatazama, anaona kabisa kuna kiwango fulani cha fedha inatakiwa umeshakishika. Lakini hakuna kinachotokea. Kwenye utumishi unaenda na spidi ipi? Lazima una mtazamo wa Bwana. Watu wengi wamekosa mitazamo ya Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana wakienda kwenye maombi wanalegea. Biblia imesema kwamba mpaka nitakapofanya kuwa sifa duniani ndio mkae hapo kwenye kuomba. Tazama familia yako. Tazama ndoa yako. Sikia, Mungu amekuita kwenye ndoa, kwa ana mtazamo. Ndoa anayofanya kitu gani? Sikia, mawazo yake ni mema siku zote. Tazama watoto wako, tazama kila mahali, mtumishi wa Bwana. Je, maisha unayoishi ni mtazamo wa Mungu kweli? Watu wamekosa mitazamo ya Bwana, wanahangaika tu, wanahangaika. Waombolezi wanasema tumepata chakula kwa kujihatarisha. Shida tupu, tunazunguka kwenye boti usiku na mchana. Tunachopata ni kidogo. Usiku kucha tunapigwa na baridi. Hakuna kesho, hatukai na wake zetu vya kutosha. Kutwa kutwa tunatembea kwenye magari huko, lakini tukirudi na fedha hata hazieleweki. Tumebaki tunahangaika, ngozi yetu nyeusi kwa njaa. Maisha ni shida, hayaeleweki. Je, huo Mungu ndio mtazamo wako kweli? Sasa unisikie, Mungu hana mtazamo wa namna hiyo. Mungu kuna mahali anataka kukupeleka. Kuna mahali Mungu anataka kupeleka ndoa yako, kuna mahali Mungu, na ndio maana nimesema hivi, lazima upate huu mtazamo. Kuna mdogo wangu mmoja nikimwangaliaga kinaniumizaga sana mpaka leo. Nikimtazama machozi tu yanalia, yani yanatoka, machozi tu yanatoka. Shetani anamfuatilia, hujawahi ona. Na naelewa maana yake nini. Ukianza kuomba maombi haya, ishara mojawapo itaanza kuja kwenye ndoto. Mungu ataanza kusema na wewe kwenye ndoto. Mungu ataanza kukupelekea watumishi. Ukidaka kusema sasa Mungu ninataka niishi sawa na mtazamo wako, utaanza kuona. Kinaniumizaga sana. Sikia, watu wanashindwa kutofautisha. Dada, kuna miaka ukishafika, kuna miaka ukishafika, ukikosa hiyo ndoa, achana na hii miaka sasa. Unajua kuna kawaida ya ulimwengu huu, halafu pia kuna kusudi la Bwana. Jua kutofautisha. Kuna mtu mwingine kweli muda wake wa kuingia kwenye ndoa haujafika, sawa, hilo ni kusudi la Bwana. Wamepangwa. Ile kwamba Hana amepata na nini, mke wa Ibrahimu amepata mtoto ana miaka mingi 99, haina maana kila mtu apate mtoto ana miaka 99. Kuna watu wanakuja kwa lengo maalum, lakini si wote. Kuna muda lazima ukae. Na ndio maana utaanza kuona. Sikia, mtu akutie moyo katika neno la Bwana, asikutie moyo nje ya mtazamo wa Mungu. Isije baadaye tena wakasema ambao hawajafikisha miaka fulani tukemee mapepo. Walikuwaje hapa mwanzoni? Tena leo imekuwa mapepo. Kwa hiyo kilichokuwa kinawachelewesha ni pepo. Sikia, mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako ni upi, mtumishi wa Bwana? Mandaraba koria mashandara babosaka. Rika shanda. Hebu imba, naomba tuimbe ile nyimbo Keep Me True. Keep Me True. Naomba tuimbe hapa kwa dakika chache. Nataka watu ndani yako huko kutapike huko ndani. Huduma yako nataka kutapike, watoto wako, kikiriamanda rababasaka, elimu yako. Ndio maana watu wengi hawaombi. Kwa sababu nini? Ule mtazamo wa Mungu hawana kwenye maisha yao. Mungu akitembelea kazi yako, hakuna hata kinachoiva. Na mimi kwenye maisha yangu nimeahidiana na Mungu tena, nimeingia naye mkataba. Ilivyoingia tu 2019 na 20 nikasema Mungu, Mungu, Mungu. Hey. Nataka jambo lieleweke. Sitaki kukutumikia tu kukupoteza muda. No. Kuna mahali nataka nifike. Kanda rabo sakarabo kushandarabo saka. Ramandarabo sikiderebo saka. Keep me true, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Ropo saka ndarabo saka. Rima shanda. Rapa korika kakashaka.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Yes, give me. Yes, Jesus.
Hey, give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Ndio Bwana.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Give me truth. Give me truth. Give me truth. Give me truth. Robosa karabosa.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Mtu wa Mungu, pigania maisha yako. Karabosa karabosa karabosa.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Yes. Give me truth. Ndio kuna uchungu ndani yako unaamka. Yes, huo ndio.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Raposaka. Ndio, ndio, ndio.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Yes.
Give me truth, Lord Jesus, give me truth.
Yes.
Give me truth. Yeah. Jesus, give me truth.
Raposakarabo. Apapaparabo.
Yeah. Oh. There is
Give me power every hour. Raposaka. Give me power. Give me power.
There is I must there are victories to be won. Give me power, every power to be true. There is grace, there is grace. I must there are victories to be won. Give me power, every power to be true.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Raposaka, rapapapapa. Rikokoko, rabosike. Rapapapa. Ndio ndani yako unasikia uchungu, ndani yako unasikia uchungu. Ndani yako unasikia uchungu. Raposaka rabo. Ukitazama uhusiano wako, ukitazama huduma yako, ukitazama maisha ya familia yako, ndugu zako. Raposaka rabababaki ya rosa. Raposaka. Yes. Jesus. Give me power, give me power, give me power. Bila nguvu siendi. Bila nguvu siwezi kwenda.